Limepigwa pira usinijue, Rivers wanaulizana hivi Yanga Yanga ile ya leo au ya mwaka jana, wameona maluelue leo amepoteana. Asisi za Mwamnyeto na mfungaji Mayele. Kisasi cha kwanza tayari wananchi tushakilipa, sasa tunawasubiri waje kwetu kwa Mkapa. Leo si wamepigwa mbili, imeguswa pale na hapa. Hii Yanga ni tishio ugenini kama nyumbani. Huyu Mayele ni hatari, hakuna kumfananisha. Anafunga sana magoli, watu anatetemesha. Afrika inamkubali, wewe nani unabisha? Mwite the King Mayele ni Benzema wa Kongo.
Acha bana.
Naam.
Naona shairi hapo kwa hapo. Au uliandaa mapema hii?
Shairi sijaliandaa, mpira unachezwa mimi naandaa mashairi. Kama kawaida Yanga burudani tu. Pila la Yanga mipasi vitombo hadi vidali. Chenga moloko jizazi mashuti muda thiri. Mwamnyeto ana assist Mayele achezi mbali. Ukisikia Mayele kasha tetema.
Na mmetetema kweli mara mbili mmetetema.
Ndio, tuliplani hawa Rivers United walitutoa msimu ule, walitupiga nje ndani. Tukasema kumbuka kisasi ni haki, lazima alipiwe. Na hatima kisasi haki lazima alipiwe. Tumeanza kumlipia kwake goli mbili, tumemlipa zaidi ya pale tufunga yeye. Amekula goli mbili, anakuja Benjamin Mkapa, anakutana na kitu tofauti kabisa. Anaanzisha Diarra mpa Job Dickson. Wananchi hapa tunasema anaanzisha Diarra mpa Job Dickson. Kwake ani Kibangala kaiweka kwa Juma Shabani. Au Choma Sakontola kaiweka kifuani. Mwamnyeto hana papara kaitupa kwa Kistefani. Kwanza kapigwa chenga, wa pili kalamba tobo. Rivers wanalenga lenga wameuona mtego. Kumbuka kisasi haki na leo amelipiwa.
Kwamba kisasi ni haki, amelipiwa goli 2-0.
Ndio, amelipiwa kisasi yake, amepigwa goli mbili safi kabisa. Burudani.
Na niambie kwa namna ambavyo umetizama ule mchezo.
Mchezo nimeutazama vizuri. Profesa Nabi aliingia kwa mfumo wa kulinda, lakini akawaangalia wapinzani wetu walikuwa wame delay kidogo, akaingiza vifaa, akaingiza Twisi la Kisinda, akaingiza Jizimo Loko, wote wazee wa kasi. Alafu sasa yule bwana Nabi ni mtu ambaye ana akili sana. Ni mtu ambaye ana akili sana. Kocha letu la dunia, marhaba alhabibi. Nani asiyemjua huyo Profesa Nabi? Mipango anaijua. Leo amekiwasha. Umeona? Anakuja kuwa sisi Bakari Nondo Mwamnyeto, mfungaji yule yule. Yaani Rivers wamepoteana. Wamemkaba Stefani kwamba atoa assist. Akaambia Mwamnyeto, ukisogea tupiga penetration. Inamkuta Kalala anaweka chuma. Watu wanarudi kati. Kala goli mbili, tunamsubiri Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Vitu kama hivyo.
Kisasi kimeanzia kwao, atakapokuja kwa Benjamin Mkapa inajenga taswira gani ikiwa ugenini mmepata magoli 2-0?
Sisi wakija Benjamin Mkapa hatuto delay, tutacheza kama yani tutacheza zaidi tulivyocheza kule kwao uwanja wa Nigeria kwao. Kwa hiyo tutahakikisha atakula goli zaidi ya mbili Benjamin Mkapa.
Ni raha kiasi gani wananchi mnapokuwa mnaona chama lenu linafanya vizuri ugenini?
Raha burudani, raha burudani. Ndio maana nikasema hii Yanga ni tishio, ugeni ni kama nyumbani. River amepigwa kwao na atapigwa Benjamini. Uwezo huo tunao wananchi twaamini. Naiona ile harufu nusu faino yanukia.
Nusu fainali hii hapa.
Inanukia, inanukia kabisa.
Kwa hiki tu kilichotokea leo, hakuna kingine.
Au mziki umeuona? Ule mziki umeuona? Wanakuja Benjamini, sisi tumecheza kwao, kumbuka tupo ugenini. Kwa hiyo anakuja Benjamin Mkapa. Inshallah tunaamini kwa timu yetu, ubora wa timu yetu, uongozi bora wa timu yetu, mipango inayopangwa vizuri. Rivers ya chomoki, wananchi nusu finali, anayekuja nusu finali anakanda wananchi finali.
Niambie kuhusiana na kikosi ulivyokiona.
Kikosi kama nilivyosema, mwalimu aliingia na mabeki wengi. Aliingia na mabeki wengi kwa lengo la kudefend kwa sababu tupo ugenini, lakini Nabi ni master changer, anaweza kusema hivyo, game changer, anamaliza mifumo yote. Kwa hiyo kaangalia Rivers walivyokuja akaona Hawa sio kuwekea mabeki wengi. Hebu niingize vifaa vya kuchomoka, kae kwa Tuisila, kae kwa Jizi Moloko.
Lakini wapo ambao walisema kwamba Yanga atakwenda kufa kula Simba.
Hayo mawazo yake, hayo mawazo yake. Ukisema Yanga anaenda kufa, anza kufa wewe kwanza. Yaani anza kufa wewe kwanza. Yaani Yanga huwezi ukaitabiria vibaya kabisa ita kufa. Never. Never kabisa.
Una neno gani kwao?
Kwa wananchi.
Hao ambao walitabiri wakasema kwamba Yanga anakwenda kupoteana huko.
Shughuli yao imeishia hapo. Shughuli yao imeishia hapo. Na hapo sasa hivi wakuti. Mimi niwaambie tu wananchi ndo muda wao wachafue mitandao yote ya kijamii, wachafue. Mashairi ya baadaye wakadownload Mpenja TV. Umeona? Wakachafue status, anayepost YouTube aposti, anayepost Instagram aposti, anayepost Facebook aposti, mwenye kuweka kabisa kwenye mlio wake wa simu aweke. Tumemaliza wananchi.
Wananchi hao watarudi zao.
Kabisa. Wao nusu final inanukia.
Nusu finali Najiamini sana Fumau.
Karibu kahawa. Karibu.
Asante. Mambo ya gahawa.
Kabisa.
Pilipili.
Yani imepigwa pira halua harua. Pila halua halua. Pila la Yanga mipasi tamu halua halua. Wana vitu kama hivyo, watu wamepoteana. Watu wamepoteana.
Wananchi mna raha sana na mnaamini kabisa nusu finali mnatinga. Wapo ambao wanasema kabisa ikiwezekana mpaka kombe mnakuja nalo hapa Jangwani.
Hiyo kauli kwanza, kauli ya rais wetu Engineer Hersi. Kama rais yeye anaamini kwamba kombe litakuja, sisi wakina nani followers wake tusiamini kwamba kombe linakuja nyumbani? Jangwani kutachafuka hapa. Baada ya siku zinazofuatia mashindano ya kesho kutachafuka Jangwani. Kila bwana Simba atakuona na kukimbia. Yaani akikuona anaona kombe la shirikisho anakimbia. Nakwambia kabisa. Sisi tumefurahi wananchi na furaha iendelee, shangwe kama hilo. Tulisema kisasi haki. Tumekilipa kisasi cha kwanza, tunamsubiri aje Benjamin Mkapa. Atakufa goli zake, wananchi tunaitafuta nusu fainali.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaua anatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi. Mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Endesha gari haraka.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho.
Wewe wewe.